Uhali gani mwana Simulizi Club, sehemu ya 11 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi tulikamilisha vyema. Bila shaka nawe uliweza kuifuatilia, lakini pia kama ukuweza kufuatilia hapa hapa kwenye channel yako ya Simulizi Club unaweza kuipata. Karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Tunaendelea pale pale tulipoishia, ambapo leo Tina alikuwa amekaa akizungumza na Naima. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Tina akiwa na mawazo chumbani kwake akapokea simu kutoka kwa Naima na kuanza kuongea naye. Halo, vipi Tina? Ulishaenda kwa ule kwa Omari? Tina akamwambia, acha tu. Kuna mambo makubwa yamenikuta, sina raha, sina amani kabisa, natamani atakufa. Akamwambia, kivipi? Nini kimekusibu? Bora kusalitiwa na mtu wa mbali, lakini sio mtu wa karibu. Naima akamwambia, nini kinaendelea? Tina akaona sio shida, akamwelezea kuhusu kila kitu na hadi kumfuma dada yake kwa Omari. Naima akamwambia, pole sana, kweli inaumiza, ila usimchukie dada yako. Tina akamuuliza kwa nini? Naima akamwambia, pana jini pale, sidhani kama ni akili zake. Mama mwenye nyumba kashagundua kuwa tumeyakimbia yale majini. Kasema kesho aenda na wataalamu kusafisha nyumba yake na anamfukuza Omari. Tina akauliza, kwani Omari ndo kaleta hilo jini? Naima akamwambia ndio, jini lenyewe linafanana na Omari. Tina akamwambia, mbona niogopesha? Hapa ndipo Naima akamwambia, Tina rafiki yangu, weka hasira pembeni, vaa utu, kakae na dada yako muulize vizuri, atakuelezea kila kitu. Walipomaliza kuzungumza, Tina akatoka kuelekea chumbani kwa dada yake. Aliingia chumbani, ila cha kushangaza alimkuta dada yake akiwa chini hajitambui. Ndipo akaanza kumuita mama yake. Mama yake alikuja akawa anashangaa na mwanae. Mama yao akasema inabidi tumpeleke hospitali. Lakini Tina akamwambia mama, hapana, labda kwa mganga. Kibaya ni kwamba Suzi ndo anajua kwa ganga, halafu hali yake ndo ipo hivi, tunafanyaje? Mama yake akamwambia, wewe una matatizo gani? Unakataa hospitali halafu unasema kwenda kwa waganga? Hebu mpigie simu dereva tumpeleke hospitali, hali yake inaonekana haipo sawa. Dereva taxi alivyokuja wakamchukua wakampeleka hospitali, lakini wenyewe hawakuona tatizo lingine zaidi ya Suzi kupoteza fahamu. Wakaenda mpaka hospitali, wakafika na kupokelewa. Lakini walipofika hospitali walishangaa, kwani tumbo la Suzi lilikuwa linaonekana kuwa kubwa. Tina akawa anaangalia na mama yake. Mama akawa anamuuliza nini hiki? Daktari akamwambia, poleni, pengine mwenyewe alifanya mimba yake kuwa siri, hata kavaa nguo kubwa kwa ficha, lakini akiwa sawa kabisa atakaa nanyi kuzungumza. Naomba msimshangae kwa sasa na kufanya apate taharuki, mwacheni tu atakuwa sawa. Daktari aliwaambia kuwa waende nyumbani na warudi kesho asubuhi, maana ilikuwa ni usiku. Tina na mama yake wakaondoka huku wakiulizana maswali. Sasa mbona mambo kama haeleweki? Huyu jana alikuwa mzima kawaida, leo tunashangaa mbona kama hivi? Basi wakiwa wanazungumza hivi, Tina akawa anamuelezea mama yake na kumwambia, mama, inawezekana kuna mambo ya majini. Mama yake akamuuliza jini gani? Tina akamwambia, mama, nilipigiwa simu na mtu kabla ya kwenda kumwangalia Suzi. Huyu mtu aliniambia. Kabla Tina hajasema kitu, kuna mtu alipita karibu yao na kumsalimia Tina. Tina, mambo vipi? Kisha akamwangalia mama Tina na kumsalimia akamwambia, shikamoo mama. Mama Tina akamuitikia. Tina akamwangalia vizuri na kujikuta akimkumbuka. Akamwambia, dada samani, nilikuwa na nyumbani kwa Omari eh? Yule dada akamwambia, ndio, naitwa Nasra. Mimi na wewe tulikuwa tunamgombania mwanaume mmoja. Tina akakaa kimya kwa muda.
ila walikuwa wameshafika nyumbani kwao. Tina akamwambia Nasra, sisi tumefika, karibu. Nasra akamwambia, wao jamani, wewe dada una roho nzuri. Sikutegemea kama ungenikaribisha nyumbani kwenu baada ya yale yote kutokea. Mama Tina akamwambia, wanangu nisikilizeni. Mimi nimeshakuwa mtu mzima na najua mambo mnayafanya katika ujana. Hamtaki kugombana kabisa kwa sababu aliyewachanganya ni Omari. Yeye ndiye anastahiki kuchukiwa, wala sio nyinyi kuchukiana. Nasra akamwambia, mama ana busara sana. Ningetamani sana tungekuwa mama yangu. Yule mama akamwambia, usijali, karibu muda wote. Nasra akawaaga na kuondoka zake. Kwa upande wa Saidi aliondoka na akaenda nyumbani kwa kina John. Ni kweli kabisa taratibu za msiba zilikuwa zikifanyika. Ndipo akakutana na dada yake na John ambaye anaitwa Lily. Akawa anamuelezea Lily na kumwambia kwamba, Lily, nini kimetokea? Lily akamwambia John amefariki. Lakini tatizo ni kwamba John hakulala nyumbani. Na tulishazoea John halali nyumbani. Ila leo tumepata taarifa kuwa kapata ajali na haijulikani ajali ilikuwaje, ila amekutwa barabarani na damu zikimtoka. Nimpoteza kaka yangu, roho inaniuma sana. John hayupo tena. Sasa wakati Saidi anapokea taarifa hii, anapata meseji kutoka kwa Omari. Omari anamwambia, njoo haraka huku nyumbani kwangu. Nimemkuta John chooni akiwa anavuja damu. Sasa akawa anajiuliza, Omari kamkuta John chooni au barabarani? Maana Lily anamwambia kwamba John alipata ajali barabarani. Omari anamwambia kwamba amemkuta John chooni. Ndipo akaanza kumpigia simu Omari. Omari akapokea simu. Kumbuka wakati huu ni wakati ambao Omari alikutana na Fausta, Fausta akamkataa. Lakini Omari alipokutana na yale majanga kule nyumbani kwake, akaanza kutoka akikimbia kuelekea nyumbani kwa Fausta. Amefika nyumbani kwa Fausta, Fausta akampokea akamwambia, una kichaa? Unadhani nitakukaribisha kwangu? Mimi siwezi kukaribisha mwanaume malaya kama wewe. Omari akamwambia, sawa. Okay, kama basi hutaki mimi nitakaa hapa nje kwako hadi utakapokubali ni wako. Fausta akamwambia, mwanaume hauna akili wewe. Mbona letea mapenzi ya Kihindi? Utakufa hapo nje kwa kuningoja. Sinaga hayo mawazo kabisa. Giza linaingia, kama utakaa hapo nje hadi kesho, haya utajijua mwenyewe. Fausta akajifungia ndani, ila Omari akabaki hapo nje. Muda ulienda sana na sasa ilikuwa kama saa 5 usiku. Akatoka nje na kumchungulia Omari. Ni kweli alimkuta Omari akiwa bado amekaa nje hadi kasinzia pale pale. Fausta akasogea na kumpiga teke kwa akisema, "We mpuzi, kwa hiyo hujaondoka tu?" Omari akaamka na kujibu, "Naondoka vipi wakati hutaki kunisikiliza mama yangu?" Fausta akamwambia, haya karibu ndani tuongee." Omari akaingia ndani kwa Fausta na wakakaa kwa ajili ya kuongea. Fausta akamwambia, sasa wewe unanitaka mimi wa nini wakati una wanawake wengine wengi tu? Omari akaanza kujinadi na kumwambia, sikia Fausta, safari ya mapenzi ni ndefu sana. Kuna muda unakuwa na mtu ukihisi utampenda, lakini inakuwa tofauti na ulivyotegemea. Tunahangaika na watu mbalimbali tukiamini kuwa tutapata tutakayempenda. Mimi binafsi sijawahi kumpenda yeyote kati ya niliokuwa nao katika maisha yangu. Imetokea kumpenda mwanamke mmoja tu ambaye ndiye wewe. Msikilizaji, nadhani wanawake wanajua jinsi gani wanapenda kusifiwa. Fausta siku hii alijihisi furaha sana moyoni mwake baada ya maneno ya Omari kumvutia. Omari akazidi kumwambia maneno matamu matamu ambayo yalizidi kumchanganya Fausta. Akawa anamwambia, nakuhitaji sana Fausta kwa wakati huu. Wewe ni wangu, natamani niwe nawe. Fausta akamwambia, basi usijali, njoo tuburudike. Fausta akajikuta tayari ameingia kwenye penzi na Omari, wakapandishana hisia na muda ulipofika ndipo wakataka kuburudika. Wakati ukaribia kufanya tendo, Omari akajikuta kupata ile tatizo ambalo lilikuwa linamtokea. Lakini Fausta alikuwa ni mwanamke mstaarabu tofauti na wanawake wengine. Akamwambia, Pole sana Omari, usijihisi vibaya, huwa inatokea kwa watu wengi tu, wala wewe si wa kwanza. Pengine maandalizi yetu hayakuwa mazuri. Omari aliitikia, lakini moyoni anajua kile ambacho kinamsumbua. Ndipo akaamua kulala. Suzi akiwa hospitali aliangalia tumbo lake ambalo lilionekana kuwa kubwa kwa sasa. Alikuwa akijisikitikia juu ya hali hii, ila hakutaka kukaa zaidi hospitali kwani hakuona suluhisho kabisa. Kwa hiyo akavizia na kutoroka hapa hospitali. Alipotoka nje akawa anajisemea, mtu pekee wa kunisaidia kwa hili ni Omari tu, hakuna mwingine wa kunisaidia zaidi yake, sababu yeye ndiyo chanzo. Muda huu akaamua moja kwa moja kwenda nyumbani kwa Omari. Alipofika hapa alisimama kwanza, maana alimwona mama mmoja kasimama pembeni, huku wazee kama watatu wakimwaga vitu kama maji hivi kuzunguka hiyo nyumba. Suzi akasogea na kumsalimia huyu mama, kisha akamuuliza, samahani mama, kwani kuna nini? Huyu mama alianza kuongea akasema, hii ni nyumba yangu. Mara nyingi tunapopangisha huwa hatujui tunapangisha watu wa namna gani, wenye maroho gani huko. Kuna mpangaji hapa anaitwa Omari, kanichafulia sana nyumba yangu na umalaya wake. Mwanaume anabadili wanawake kama nguo, mwisho wa siku kaweka gundu kwenye nyumba yangu. Hakuna maendeleo kabisa, wapangaji wanalalamika, sijui kuna jini, sijui kuna nini. Wapangaji wote wamekimbia, kabaki huyo huyo mjalaana. Nimeleta watu leo wanisafishie nyumba yangu, inazungushiwa dawa. Na huyu kijana Omari namgoja kwa hamu sana, simtaki kwenye nyumba yangu kabisa, ahame mara moja. Suzi akauliza, kwani Omari hayupo? Yule mama akamwambia, hayupo ndio, nataka ahame kabisa na nipangishie mwingine ili wapangaji wangu warudi. Sitaki ujinga tena wa mpangaji mmoja mwenda wazimu kusumbua wenzie. Suzi akaangalia tu na kuamua kuondoka zake. Ni asubuhi hii hii Tina na mama yake wakaenda hospitali kwa ajili ya kumwangalia Suzi, ila walivyofika wakapata taarifa kuwa Suzi ametoroka. Ilikuwa ni ngumu kuelewa kuwa Suzi atakuwa ameelekea sehemu gani. Basi hawakuwa na namna nyingine zaidi ya wao kurudi nyumbani tu. Walipokuwa wanakaribia nyumbani kwao, wakakutana tena na yule Nasra ambaye wameonana naye usiku. Wakasalimiana naye, ila huyu Nasra akawaambia, njaa inaniuma sana leo, sijui kama anaweza kupata chai kwenu. Tina akamwambia, karibu chai, tunabandika tu haraka, inaiva unakunywa, karibu sana. Wakaingia ndani kwao wakiwa pamoja na Nasra, ambapo Tina alienda kubandika chai huku wakiendelea kulalamika kuhusu kupotea kwa Suzi. Ila Nasra akawaambia, mtu mzima huwa hapotei, huyu anajua alipoenda. Mama yake akamwambia, sawa, ila mimi ni mzazi, lazima niumie sana kwa kutokumwona mwanangu. Nasra akamwambia, ni kweli, pole sana mama, amini kuwa mwanao atarudi. Mama akamwambia, bora aje tu, maana sina hata raha, nahisi pressure kupanda. Nasra akamwambia, usijali mama, anakuja muda huu huu. Wakati anamalizia kuongea, ghafla mlango ulifunguliwa, akaingia ndani Suzi. Ila mara huyu Suzi akaanza kupiga kelele za nguvu huku akimwangalia Nasra na kuanguka, kisha akapoteza fahamu. Tina alikimbia kumwangalia dada yake, hata mama yake pia alifanya hivyo. Wakaanza kupata mashaka kuwa wampeleke tena hospitali, lakini Nasra akawaambia, huko hospitali hakuna msaada, msaidieni hapo hapo, mpelekeni kitandani akapumzike na atakuwa sawa kabisa. Ndipo akafanya hivyo na kwenda kumweka Suzi kitandani. Nasra akawaambia kuwa wamwache Suzi kitandani na warudi sebleni, ambapo walifanya kama alivyowaambia. Kisha akahitaji chai aliyoiomba na Tina akampatia chai akanywa na kuondoka zake. Omari bado alikuwa nyumbani kwa Fausta, ila Fausta alipojiandaa kwa ajili ya kwenda kazini akamtaka Omari aondoke. Omari akamwambia, naomba nilale tu hapa kwako kwa leo. Omari akamwambia, ukae hapa na kulala? Ina maana ufanye kazi? Kazi nilishasimamishwa. Yaani wewe mwanaume una shida gani? Yaani ufukuzwe kazi alafu endelee kukaa tu mtaani? Haujatafuta kazi nyingine? Omari akamwambia Fausta, ni kweli bado sijapata kazi nyingine. Fausta akamwambia, hapana. Mwanaume unakosa kazi kweli? Unataka kulelewa? Umeona mwanamke nimejijenga basi unataka kujiweka. Sipendi mwanaume asiyejishughulisha. Ninapotoka tunatoka pamoja, nadhani umenielewa. Omari ikabidi ajiandae tu na akatoka na Fausta, ambapo Fausta alifunga vizuri nyumba yake. Omari akaanza kuelekea nyumbani kwake. Ni kweli hakuwa amepapenda kabisa nyumbani kwake, ni sehemu ambayo ilikuwa inamuumiza sana kila akifikiria. Alitamani kuwa nyumbani kwake, lakini mambo yanayotokea yanamfanya apachukie nyumbani kwake.
Kule nyumbani kwake yule mama alikuwa anasema namsubiri sana kijana, lazima aje hapa nyumbani kwangu, na akija hapa nitamfukuza, simtaki tena. Omari alipokaribia kufika nyumbani ndipo alipomwona yule mama akiwa anazungumza hivyo, na aliona watu kadha wa kadha wakiwa wanazunguka ile nyumba. Kuona hivyo Omari akajua basi siku hii ya leo patakuwa na ugomvi mkubwa sana. Akaamua kuondoka. Nyumbani kwa kina Tina, baada ya Nasra kunywa chai, akawa ameondoka. Tina na mama yake wakawa wamekaa wanazungumza. Mama akawa anamwambia binti yake, hivi sisi tuna akili kweli? Tumeambiwa tumwache Suzi chumbani alafu na sisi tukamwacha kuja sebleni. Baada ya kujifikiria hivyo, wakaamua kuondoka na kuelekea chumbani. Mama Suzi alipofika, Mama Suzi akamshika binti yake Suzi. Suzi alikaa na kuanza kupiga kelele. Ni jini mama, ni jini. Wakawa wanamshangaa. Tina akamuuliza, jini nani? Suzi akajibu kwa kuweseka huku akinyosha kidole mlangoni, yule pale, yule pale. Tina na mama yake wakaangalia mlangoni na kumwona Nasra amesimama. Walimshangaa maana alishaondoka. Wakawa wanajiuliza ameingiaje? Tina akamuuliza Nasra, umerudi saa ngapi? Nasra akamwambia, nilipokuwa njiani nilikumbuka kuwa sijamtazama tena mgonjwa, nikataka kufahamu anaendeleaje. Kisha Nasra akaanza kusogea hadi walipo, lakini anavyozidi kusogea ndipo Suzi anapiga kelele, jini huyo, jini huyo, jini jamani. Tina na mama yake walikuwa wamechanganyikiwa, hawaelewi. Nasra akasogea hadi alipo Suzi, lakini alipofika pale Suzi alipoteza fahamu. Ndio Tina akasema, sijui kwa nini anasema jini, au anasumbuliwa na nini? Nasra akasema, itakuwa malaria imempanda kichwani. Mama yao kusikia hivi akaona ishakuwa tatizo, akamwambia basi tumpeleke hospitali. Nasra akamwambia hapana, mnajisumbua tu. Kisha akasogea kabisa na kumshika Suzi tumbo, alafu akawaga tena na kuondoka. Tina na mama yake wakatazamana na kumwangalia Suzi. Hapa walishtuka sana, maana Suzi hakuonekana tena kuwa na tumbo la mimba. Akaamka na kukaa. Wakaanza kumuuliza nini kimetokea? Suzi hakuwa na kumbukumbu tena kwa kile ambacho kilichokuwa kimetokea. Akamwambia mimi niko vizuri na hakuna sehemu ambayo naumwa. Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa familia ile. Ndipo mama Suzi akaamua kumuuliza binti yake, unaendeleaje? Suzi akamwambia nipo sawa mama. Mama yake akamuuliza una mimba? Suzi akamuuliza mimba? Mimba mimi nitoe wapi? Tina akamwangalia dada yake na kumuuliza kwa makini, dada, kule kwa Omari ulikutana na jini? Suzi akatulia. Akaambia Tina, umeanza kuniogopesha. Habari za majini umeanzaje nazo? Mimi siwezi kulala tena peke yangu leo, talala wote. Tina akamshangaa dada yake na kumuuliza tena, ina maana kweli hukumbuki chochote? Suzi akamuuliza kukumbuka nini? Mimi sielewi unazungumzia kitu gani? Wakaamua kula pamoja na nani? Na dada yake ambaye ni Suzi, na wakaenda kulala pamoja. Kwa upande wa Omari aliona mambo yamekuwa ni magumu. Akaamua kuondoka nyumbani kwake na kuelekea kwa Saidi. Akamkuta Saidi na kumwambia, da, mwanangu, nilikuwa nabahatisha tu, maana nilihisi ushaenda kazini. Vipi leo mbona umechelewa kwenda? Saidi akamwangalia mwenzie huku akisikitika na kusema, Omari, ina maana haujui? Omari akamuuliza kujua nini? Saidi akamwambia, John hatupo naye tena. Leo ni siku ya mazishi, hivyo nenda msibani. Omari ni kama hakusikia vizuri vile, ikabidi aulize tena kwa umakini, imekuwaje? Sielewi. Mara ya mwisho niliona John akiwa ameanguka chooni pale ninapoishi, na nilipoita watu kuja kumwangalia John, John hakuonekana tena. Ina maana imekuwaje? Saidi akamwambia, John kapata ajali, tena hiyo ajali haijulikani kapata vipi, ila mwili wake umeharibika vibaya mno. Kwa maana hiyo tunazika leo. Omari akamwambia sielewi. John akamwambia utaelewa tu, twende msibani kwanza, maana nina maswali mengi sana kwako. Ndipo Omari ikabidi aunganishe na Saidi kuelekea msibani. Wakati huo wanaelekea msibani, Semeni na Nancy nao walikuwa kwenye msiba wa John kwa sababu ni kijana ambaye wanamfahamu. Maneno msibani yaliongelewa mengi sana kuhusu kifo cha John na walikuwa wakiasikia vizuri sana. Kifo cha John kimesikitisha sana, ila nadhani amerogwa. Semeni akamuuliza kwa nini? Akasema John alizidi sana, Yaani mwanamke asipite mbele yake kashamchukua. Sasa nadhani kuna wanawake wamemshughulikia. Hiki kifo sio bure. Nancy akamwambia, ila nasikia kila mwanamke alikuwa anaahidi kumuoa. Semeni akamwambia ndio, ni kweli. Akabatizwa jina la tapeli wa mapenzi. Stories zikawa zinaendelea za hapa na pale, huku mtu mwingine akawa anamwambia mwenzie, lakini sidhani kama huyo John anafikia uhuni wa Omari. Ila yule Omari kuna kitu kitamkuta tu siku sio nyingi. Omari ni muongo. Nahisi kama anakaribia kumfikia shetani. Tena hata shetani inawezekana amepitwa na Omari. Stories zikawa zinaendelea za hapa na pale. Wakiwa wanaendelea kuongea, wakamwona Omari akiwa anakuja hapa msibani. Leo ndio alijua Omari alikuwa ni rafiki na John. Wakawa wanajisema, ndege wafananao huruka pamoja. Haya, tumwombee marehemu, Mungu ampokee. Mtu mwingine akasema, ampokee kwenda wapi? Huyu akifika kwa Mungu ni viboko tu. Siku hii Nancy alisikia kila aina maneno yaliyokuwa yakisemwa dhidi ya John ambaye alikuwa ni rafiki wa Omari, na Omari ambaye ni mwanaume wake alikuwa anasemwa vibaya. Kwa mama mwenye nyumba ya Omari alionekana kuwa na dhamira thabiti kuhusu kuondoka kwa Omari nyumbani kwake. Hakumuhitaji kabisa. Akapiga simu kwa Omari ila haikupokelewa. Alipiga sana ila bado haikupokelewa. Akakata tamaa na kusema, huyu kijana ana kiburi sana, ila simtaki tena hapa, simtaki kabisa. Itabidi kesho nirudi tena mahala hapa nihakikishe anaondoka kwangu. Wakati huyu mama anaendelea kusema hivi, ilisikika salamu ya mtu akimwambia, mama shikamoo. Akamwambia karibu. Yule kijana akamwambia samahani, namuulizia Omari. Yule mama akamwambia ni rafiki yake. Akamwambia ndio. Akamwambia simtaki tena Omari hapa nyumbani kwangu na hata sitaki kusikia habari zake. Basi yule kijana akamwambia sawa mama, lakini ikitokea umeonana na Omari, mwambie rafiki yake John anamtafuta sana. Yule mama akamwambia, kwa unaitwa John eh? Haya, nitafanyia kazi hilo jambo lako. Basi ndipo huyu John akamwaga mama mwenye nyumba na kuondoka zake. Huyu mama naye akaamua kuondoka tu, ila akiwa njiani akakutana msafara wa msiba moja kwa moja. Macho yake akatoka kwenye picha ambayo umebeba kuwa ni picha marehemu. Akashtuka sana, kwani mtu aliyemsalimia na kumuulizia Omari alionekana kila kitu kama yeye kwenye picha, hadi mavazi yalikuwa ni yale yale aliyokuwa ameyavaa wakati anamuulizia. Mama wa watu kakutana na John nyumbani kwake, na leo anafika tu barabarani muda si mrefu, anaona msafara uliokuwa na msiba, anaona katika picha ni John yule yule. Maskini mama mwenye nyumba atafanya nini? Tayari Omari kaingiza nyumba yake naye mwenyewe kwenye matatizo makubwa. Sehemu ya 13 tunakujia na majibu ya kila kitu kuhusiana na hili ambalo limemkuta mama mwenye nyumba, na ipi hatima ya Omari na huyu John hatima yake ni ipi? Vipi kuhusu Saidi? Mimi ni Fadhili Kirundwa, sehemu ya 13 usikose ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Hii ni Simulizi Club.